Na siku moja tu baada ya wafuasi wa mbunge Navakholo Emmanuel Wangwe kukashifu pendekezo la katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kutaka kuwabandua chamani wabunge wawili waliounga mkono mswada tatu wa fedha, sasa wafuasi wa mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali na wale wa mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo wamejitokeza kutofautiana na uamuzi huo. Wakiongozwa na mzee Jacob Wendo na Harrison Ouma, wanasema ni jambo la kusikitisha kuona katibu huyo akichukua maamuzi huo wa haraka ilhali Rais William Ruto amekuwa akishirikiana na kinara wa ODM Raila Odinga, Gavana Gladys Wanga kati ya viongozi wengine wa ODM, na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi yao. Kwa pamoja wameapa kuunga mkono viongozi hao.
Tuache siasa duni ya kusema kwamba mheshimiwa alipiga yes. Mambo ya kupiga yes tumeona manufaa yake hivi leo, na hiyo yes, hata kama president ali withdraw na mheshimiwa akasema watu wa Matungu msamee, mimi kama kiongozi wa vijana hapa Matungu nasema tusamee mheshimiwa, wazazi wetu wasamee mheshimiwa, kwa sababu tunaona mambo ambayo mheshimiwa anafanya ni mambo ambayo inasaidia community yetu ya Matungu.
Bwana Opiyo Wandayi, Bwana Gladys Wanga walienda kule USA na Bwana Rais. Waliporudi Kenya uliwafukuza.
Yes. All parties have structures. Zile zinafuatwa, disciplinary committee iko kule. Have you ever called our MP Bernard Shinali akakataa kuja katika komiti yenu ya party?
Ikiwa mnaona ya kwamba ni hao wawili Wangwe na Shinali ambao wamefanya makosa na kuna wengine ambao walipiga, ikiwa mnamrudisha nyumbani, ikiwa mnaweza kumrudisha nyumbani, atapita na kura ambazo hamjawahi ona.